Sikia Senteu, kwa upande wetu wamezungumza vitu vingi sana na pia amepanga kila kitu. Tumekuita hapa akupe taarifa tu ili apange inavyotakiwa.
Imebaki kesho tu kuomboleza. Siku ya tatu mwili wa Naisula tunawapeleka kwenye msitu. Nadhani unajua taratibu zetu. Ajua ilolo imbarano kitang.
Kwamba siku ya tatu mama yangu mimi apelekwe msituni. Kwa hiyo mmeniita hapa, hii maneno yote ya kipusi mnaambia mimi?
Shie.
Iyie kijoki irpayiani puusi. Aima dii ena ayieni meeta maana.
Sawa, lakini mamangu sa alikuwa mtu wa kiongozi, mmesahau hiyo?
Senteu, mama yako alikuwa kiongozi?
Ila lakini bibi yake sana
Mila zipo na lazima zifuatwe. Hata mimi koko yangu ikifa lazima itawekwa msituni na wenzake.
Jia, jia, ukiniacha nitakonda. Jia, jia, ukiniacha nitakonda.
Taba la kujadili.
ile tapa la kujadili na tumekaa hapa na tujadili hiyo hiyo. Mimi naheshimu sana wazee yangu sana, tena ana heshima kubwa sana. Nachoambia ni hivi, mama yangu mimi, mama na Senteu haizi kupelekwa msituni.
Shie.
Naisula akatupwe tu kama mzoga, haiwezekani.
Unasema nini Senteu? Unasahau mila au unataka kumsumbua mama yako? Unadhani umekuwa na pembe?
So mambo ya mila, kwani mimi nasema mambo ya mila? Najua mambo yamebadilika. Hata Ndawasi ya sasa hivi amekuwa mamangu hata si kwa kawaida.
Una akili wewe? Aliona wapi mtu akasikwa katika hii boma wakati sio kiongozi?
Sasa ameona hiyo. Ameona hiyo kama watu wenye akili sanaenda na wakati. Wala na hapa hata wenye akili anatupa watu msituni kama mzoga. Ile nyama nyingine asokula watu wanafanya sana kufa.
Jia, ukiniacha nitakonda.